Utamaduni wa Mzanzibari ni mwongozo muhimu ambao unaweza kumtambulisha mtu, kujua utu wake, ustawi pamoja na kufahamu uchumi wa nchi yake na jamii kwa ujumla. Ni katika hotuba yake mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi katika usiku wa utamaduni wa Mzanzibari katika viwanja vya Mapinduzi Square, Michenzani, kisiwani Unguja.
Swala la utamaduni ni swala ambalo linaakisi utu, ustawi, uchumi na kadhalika wa mwananchi wa nchi yoyote. Lakini pia kutambua au utambuzi wa taifa linatambuliwa kwa moja ya jambo ni utamaduni wake. Kwa hiyo na tamasha hili la utamaduni wa Mzanzibari la wiki moja ambalo kwa leo hii tulikuwa na usiku wa taarabu asilia, tulikuwa tunajikumbusha kwamba miongoni mwa mila, silka na desturi zetu, basi moja ya jambo ambalo kwetu ni muhimu katika utamaduni ni taarab, ni music, na music yenyewe ni taarab. Music ya taarab kwetu inatambulika kama ni kielelezo kwa upande wa Zanzibar, kuwa ni ngoma mahsusi na hasa kwa nyakati za usiku, kuwa ni kiburudisho, lakini pia ni moja ya sanaa ambayo ina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo leo hii tumeweza kukamilisha shughuli yetu hii tukiwa wenye furaha, maana hata nyimbo zenyewe za furaha, laini na zenye kuonyesha mazingira halisi ya Kizanzibari.
Salmin Hashim Ali ni kamishna wa utamaduni na sanaa. Yeye anaona kwamba tamasha la utamaduni wa Mzanzibari la mwaka huu limefana zaidi na kufanya watu kujitokeza kuja kutazama na kujua utamaduni ulioachwa na wazee wa zamani, pamoja na kulizungumzia tamasha hilo la mwaka 2019 pamoja na lile la 2020 linalotarajiwa ambalo litakuwa maalum kwa kumwaga Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Tunategemea kwamba tunaweza tukafufua nyanja nyingi za kiutamaduni ambazo tunaweza tukazionyesha kwenye majukwaa, ikawa ni sehemu ya vijana pia kujikumbusha kile ambacho kwamba wazee wetu au wazee wao walikitenda na walikienzi kama ni sehemu ya utamaduni wao na ni moja ya sehemu ya mfumo wa maisha yao. Baada ya tamasha hili tunategemea kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo tutalifanya mwakani. Hili tunasema kwamba tamasha la nusu karne, tamasha ambalo linaelekea katika 2020 ambapo Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein tunategemea pia kumwaga.
Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab na mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Idrisa Kitwana Mustafa wamehudhuria tamasha hilo na tumezungumza nao kuona wanalizungumziaje.
Lazima utamaduni wetu tuweze kuhudumisha. Usasa tutafanya kazi, tunajua zamani tulikuwa hata kama tulikuwa tunatumia TV, sio kamera kazi ambazo tunatumia sasa. Kwa hiyo kwa kurahisisha kufikisha, kupatia taaluma kwa ajili ya maendeleo, tunachukua vya sasa kwa ajili ya teknolojia na mambo ambayo yanavyokwenda, lakini vile ambavyo tunajua vitu vya zamani vingi vilikuwa vinajenga hata afya, vinajenga hata heshima baina ya mtu na mtu. Kwa mfano vyakula ambavyo walikuwa watu wanakula, wali wa mtama na vitu vingine, yani vile vya asili. Hata hizo nyimbo sasa hivi ukiangalia za taarabu za kipindi hicho na ukikompea na za sasa, ugomvi, watu kupigana, kitu ambacho zamani kilikuwa hakipo. Kwa hiyo tutarisi hivi vinavyokuja sasa vya sasa na teknolojia, lakini vile ambavyo vitakuwa vina manufaa kwa ajili ya nchi yetu. Lakini yale ambayo tunaona haya sasa yatakuwa na matatizo kwa nchi yetu, ni vyema tukaweka pembeni, tukabakia na utamaduni wetu, utamaduni ambao ni mzuri, utamaduni ambao unatuunganisha, utamaduni ambao unajenga uzalendo wetu.
Kadiri tunavyokwenda tunaona kabisa namna ya Wazanzibari wenyewe wanavyoshajihika. Ukiangalia tamasha la mwaka jana na mwaka huu, la mwaka huu limeongeza ile mvuto wa watu kushajihika katika kuadhimisha tamasha hili, lakini Wazanzibari wenyewe katika pembe zote za Zanzibar, Unguja na Pemba, unaona namna gani wanavyojishughulisha na yale masuala mazima ya shughuli zile za kitamasha. Unajua, kinachonipa moyo zaidi kwamba matamasha haya hatuyaangalii tu katika kuadhimisha tukafurahi tukaisha, lakini sasa katika suala zima la uwekezaji wa utalii, matamasha haya sasa yanaongeza pia ari kiuchumi ndani ya nchi yetu, na hilo nimeliona sasa kwamba hata wenzetu wageni wanashiriki vizuri, ambao ndani yake sasa mkusanyiko ule wa wageni wetu katika ulipaji wa kiwango fulani cha dola ndani ya matamasha haya, Tunaona sasa kinaanza kukua siku hadi siku. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla ni kwamba kadiri ya siku tunazokwenda basi matamasha haya Mzanzibari yanaleta tija pia kwa maslahi ya taifa letu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yako.